Jamani, kama tulivyokubaliana kwenye kikao chetu, wakina mama, wanawake, jamani, kama tulivyokubaliana, mpango ni huo huo. Sasa hivi tunawakagua waume zetu, tunawakagua waume zetu jamani. Kwani kumwangalia mume wako matako ukamkagua kuna shida gani? Ezi kina baba, kwa sababu sasa hivi ishakuwa dhwari, hatuwaamini tena. Unaweza kujua huyu ni mume wako, kumbe ni mke wa mwenzi, ni mke wa mwanamume kama yeye. Kwa hiyo jamani, hapana, sasa hivi mkubali tuwakague tu. Hamna cha ajabu, si tunakagua. Mbona nyinyi mnatuangalia, sisi hatuna shida. Kwa hiyo sasa hivi zamu ni ya kwenu, tunawakagua wanaume wote. Kila mwanamume mkague mke wako, jihakikishie, usije ukaja kupata muadhara. Kwa hiyo jamani, mpango ndio huo, tunawakagua wanaume sasa hivi. Utakaa mume wako, unajua mume wangu, baba watoto wangu, familia yangu, baba wa familia, kumbe ni mke wa mtu. Kwa hiyo kukagua ni muhimu. Mwambie mume wangu, tega hapo nikukague. Mpango ndio huo. Hataki, achana naye. Omba talaka, rudi nyumbani. Mpango ndio huo. Kama hataki kukaguliwa, ina maana yeye hivyo vitu anavifanya. Kwa nini akataka kukaguliwa? Kwa nini asijiamini? Kwani ukiangalia kuna shida gani? Mbona madaktari wanaenda wanatuma tezi dume huko kila kitu. Na sisi tupewe nafasi tuwakague ili tujihakikishie familia zetu ziko salama, waume zetu wako vizuri, kuliko kuja kupata muadhara kama alipata mwenzetu. Kwa hiyo tunaomba jamani, serikali mtukubalie tuwakague waume zetu, nao wakubali waridhie tuwakague.